Cha kuwasha mwenge tarehe 2 mwezi wa 4 Njombe. Njombe oye! Na nianze kuchukua nafasi hii kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa uzima na uhai, lakini vile vile nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu kwa kweli ametufanyia mambo mengi sisi wa Tanzania, na kwa kweli hatuna cha kumlipa zaidi ya kumshukuru na kumwombea kwa Mungu. Hapo vipi? Rais wetu amekuwa akituongoza vema, na sisi wanawake wa Njombe na wanaume tukasema kuelekea kilele cha kuwasha mwenge mkoani Njombe, tunapaswa tukutane tufanye kongamano la kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo lengo la kongamano hili kama walivyokwisha kusema viongozi waliopita ni kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Tunaposherehekea mwaka mmoja wa utawala wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi wa Njombe kwa kweli tuna mengi sana ya kumshukuru rais wetu. Hapa Njombe, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa RC wetu ametufanyia mambo mengi sana na nitayataja kwa uchache. Kwanza kabisa, suala la kutuletea uwashaji wa mwenge ufanyike Njombe. Njombe oye! Kuwashwa mwenge Njombe, Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru sana, ametupa heshima ya hali ya juu. Njombe ni miongoni mwa mikoa mipya, hivi sasa una takriban miaka 10, lakini Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba mwenge ukawashwe Njombe. Sasa ndugu zangu wa Njombe, sijui mnaelewa nini maana ya kuwasha mwenge Njombe.
Usione vyaelea
Mama Samia Suluhu Hassan oye! Unapowasha mwenge katika mkoa wa Njombe, kiuchumi wale wenye mahoteli maana yake watapata wageni wa kutosha. Makofi mengi. Wale wa ujasiriamali, iwe ni unauza mchele, maharage, nyama, wenye mabucha, maana yake soko la uhakika ndani ya kipindi hicho linapatikana kwa uhakika. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kwa hiyo kuna manufaa mengi sana. Vijana wetu maeneo mbalimbali wanachukuliwa kufanya shughuli mbalimbali. Kuna suala la halaiki, watoto wanajifunza uzalendo. Kuna vijana wa skauti, vijana wa ujasiriamali, ajira zinaongezeka. Hii ni fursa kubwa sana. Mama Samia Suluhu Hassan oye!
Aliyesimama.
Nitumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha mkoa wa Njombe. Mama Samia oye! Kitendo cha kuwasha mwenge Njombe ametuheshimisha, tunamshukuru sana, ametupa heshima kubwa. Na sisi akina mama tukasema pamoja na shughuli zingine nyingi, tunaanza na kongamano la kumshukuru, la kumwombea Mungu, la kumwombea dua. Tunasema asante sana Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na kama nilivyosema, wakina mama hawa Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri wamemshukuru mama kwa mambo mengi makubwa ambayo ameendelea kuyafanya, nami nitajitahidi kuyataja machache kwa haraka. Wakina mama hawa tunamshukuru Mama Samia. Upande wa elimu, sekta ya elimu imepokea jumla ya shilingi bilioni 12 na milioni 9 kutoka serikali kuu kuwezesha utoaji wa huduma za elimu ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu na kuendeleza mpango wa elimu bila malipo. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ameshuhudia madarasa yana tiles, Kulipa ada kuanzia la kwanza mpaka la saba, akimaliza form 4 ziko sekondari za kata, anakwenda form 6, akimaliza chuo kikuu anakutana na masuala ya bodi ya mikopo inamsubiri kwenda chuo kikuu. Hapo vipi? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Lakini huko nyuma tulikuwa na changamoto, watoto wa kike wakipata changamoto za ujauzito na nini walikuwa hawarudi shule. Sera zimerekebishwa na kuboreshwa. Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema hata watoto ambao wana changamoto ya kwenda shule walikuwa wamekatishwa masomo, sasa kurudi darasani ruksa. Rais wetu oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais na Naibu Waziri, upande wa ujenzi wa miundombinu, ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Barabara nyingi zimeendelea kujengwa ukiachia changamoto ya mvua, lakini serikali ina dhamira ya dhati ya kuboresha miundombinu yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali inaendelea na ujenzi wa barabara Njombe Moronga Makete kilomita 107 kwa kiwango cha mradi huu umefikia asilimia 93, na barabara ya Itoni Ludewa Manda kilomita 211 sehemu ya Lusitu Mawengi kilomita 50 kwa kiwango cha zege ambao umefikia asilimia 85. Aidha, maandalizi ya ujenzi wa barabara ya Itoni Ludewa Manda sehemu ya Itoni Lusitu kwa kiwango cha lami yanaendelea. Vile vile ujenzi wa barabara za mkoa zenye urefu wa kilomita takriban 1188.3 zinazosimamiwa na TANROADS zinaendelea. Mama Samia Suluhu Hassan oye!